Bismillahi rrahmani rrahim. Aizai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum. Katika halqa yetu ya leo tutazungumzia hukumu ya Mwenyezi Mungu kuhusu mwanamke wa Kiislamu kuolewa na Yahudi ama Manaswara. Na mnaswara yani namaanisha Mkristo, yule mwenye kufuata kitabu cha Injili. Je, ni halali mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume wa Kiyahudi ama wa Kinaswara? Je, mwanamume wa Kiislamu ni halali kuolewa, kumwoa mwanamke wa Kiyahudi na Kinaswara? Hii ndio twataka kubainisha katika halka yetu ya leo, ili tusije tukaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihalalisha, ama tukahalalisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha. Na haya ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma ja'ahu alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman adlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko yule ambaye kwamba mwenye kuzua urongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqqi lamma ja'ahu, ama akaikanusha haki baada kuwa imemjilia yeye. Alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huo moto wa Jahannam hakuna mwingine alioandaliwa isipokuwa ni wale wenye kukufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutaingia kwenye fiqhi mwanzo, tueleze fiqhi inasema nini kuhusu masala kama haya. Tukiingia kwenye fiqhi yatuambia kwamba mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na mume ambaye kwamba ni Myahudi ama Mnaswara. Fiqhi ndivyo inavyotuambia kwamba mwanamke wa Kiislamu hafai, yani si halali, ni haramu kuolewa na mwanamume wa Kiyahudi ama wa Kinaswara. Dalili yao ni aya ambayo kwamba iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 22. Aya yenyewe yasema, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdu mu'minu khairu min mushrikin walau a'jabakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yani wao dalili yao wasema, dalili ya kuonesha kwamba mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na Yahudi ama Naswara. Dalili yao wasema kwamba ni aya iliyoko kwenye Suratul Baqara ya 22, aya yenyewe ya 221, afwan. Mwenyezi Mungu asema, wala tunkihul mushrikina, wala msiwaoze almushrikina, washirikina. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema washirikina. Hapa nataka upashike vizuri hapa. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala musiwaozeshe washirikina mpaka watakapoamini, yani watakapomwamini Mwenyezi Mungu. Wala abdu mu'minun, na mtumwa yule ambaye kwamba ni mu'min, khairun, ni bora, min mushriki, kuliko mshirikina, walau ajabakum, hata kama watakupendezeni. Hii ndiyo dalili yao ya kusema kwamba mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na Myahudi ama Mnaswara. Kisha fiqhi yatuambia kwamba mwanamume wa Kiislamu ni halali kumuoa mwanamke wa Kiyahudi na mwanamke wa Kinaswara. Mwanamume Wa Kiislamu ni halali kumuoa mwanamke wa Kiyahudi na wa Kinaswara. Dalili yao wasema Suratul Maida aya ya 5. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya kama hiyo, alyawma uhilla lakumut tayyibat, leo nimewahalalishia vizuri. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya hii, alyawma uhilla lakumut tayyibat, leo nimewahalalishia vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba, na chakula cha wale ambao kwamba waliopewa kitabu, ambao ni Mayahudi na Manaswara, ndio waliopewa kitabu. Hillun lakum, ni halali kwenu nyinyi, yani nyinyi ummatu Muhammad, ni halali chakula cha Myahudi na chakula cha Mnaswara ni halali kwenu nyinyi, yani kula chakula chao ni halali. Wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu ni halali kwao wao. Kisha endelea Mwenyezi Mungu, walmuhsanatu minal mu'minati, na wanawake wale ambao kwamba ni wema, minal mu'minati, katika waumini, yani katika wanawake wa ummati Muhammad. Walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba, na wanawake wema wale ambao kwamba walopewa kitabu, yani wa Kiyahudi wala Kinaswara. Min qablikum, kabla yenu nyinyi, idha ataitumuhunna ujurahunna, mutakapowapa ujurahunna, mahari yao, muhsinina ghaira musafihina, kwa njia ya kuwaoa wala sio ya kufanya nao zina. Kwa hivyo hii aya alfuqaha, wanavyoni wetu wa fiqhi, wanasema kwamba aya kama hii ni imehusishwa, ni special kwa wanaume peke yao. Kwa hivyo mwanamume ndio aloruhusiwa, ni halali kuoa mwanamke wa Kiyahudi ama wa Kinaswara. Kwa hivyo aya hii ni ya mwanamume peke yao, mwanamke hayahusiki na aya kama hiyo. Mwanamke tumeisikia aya yake walivyosema. Hivi ndivyo walivyosema alfuqaha, na hii ndiyo hukumu ya wanavyuoni wetu. Mwenyezi Mungu awarehemu na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Sasa tuingie katika kubainisha ama kusahihisha haya yalosemwa na wanavyuoni wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapotaka kuamrisha jambo, huwa jambo kama lile ama kuhalalisha jambo ama kuharamisha jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habagui akasema kwamba hii ni haramu kwa wanaume na hii ni halali kwa wanawake. Yaani Mwenyezi Mungu anapoharamisha jambo ni kwetu sote, na Mwenyezi Mungu anapohalalisha jambo ni kwetu sote sisi waume na wanawake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalili ambayo kwamba aloitaja Mwenyezi Mungu katika Quran kuonesha kwamba mwanamke wa Kiislamu ni halali kuolewa na mwanamume wa Kiyahudi ama wa Kinaswara. Mara ya pili, dalili ambayo kwamba tutakayoitoa ya kuonesha kwamba mwanamke wa Kiislamu ni halali kuolewa na mwanamume wa Kiyahudi ama wa Kinaswara. Dalili yenyewe ni katika sura hiyo hiyo ambayo alfuqaha waloitoa, Suratul Maida aya ya 5. Hadith aya yenyewe yasema alyawma uhilla lakumut tayyibat. Wao wameihusisha kwa mwanamume peke yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi mambo kama hayo, kwa sababu tukiangalia kwenye aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia swighatu dhukur, ametumia kilma cha lakum ambao kwamba inaelekea kwa wanaume, lakini hukumu yake ni kwetu sote, mume na mke. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Mwenyezi Mungu amesema kutiba alaykumus siyamu, swighatu dhukuri, hapa kumekuja na swigha ya kiume.
Kutiba alaikum. Lakini hatusikii yoyote anayesema kwamba hii swaumu walofaradhishiwa ni wanaume peke yake. La, tuambiwa walofaradhishiwa ni waume na wake. Kama hapa Mwenyezi Mungu alyawma uhilla lakum, ametumia sighatu dhukur. Kwa nini hapa iwe waume peke yao? Tuambie kwamba wanawake la, haiwahusu aya kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atuambia hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Mwenyezi Mungu atuambia ni haramu kuoa mama zenu na mabinti zenu. Sasa aya kama hini ina maana mwanamke ni halali kuolewa na babake, ama binti kuolewa na babake ni halali, kwa sababu aya imekuja na sighatu dhukur, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, yazungumzia kwa sighatu dhukuri, sigha ya kiume, lakini imetuchanganya sote. Huwezi kusema kwamba ni wanaume peke yake, wanawake la, wanafaa kuolewa na baba zao. Huwezi kusema hivyo. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchanganya sote, mume na mke, adhakar wal untha. Aliposema alyawma uhilla lakum at-tayyibat, leo nimewahalalishia vizuri mume na mke. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale ambao kwamba waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara, hillun lakum, ni halali kwenu nyinyi wanaume na wanawake. Wa ta'amukum hillu lahum, na chakula chenu nyinyi wanaume na wanawake ni halali kwa wao. Kisha Mwenyezi Mungu asema walmuhsanatu minal mu'minat walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Kwa hivyo aya kama hini imechanganya mwanamume na mwanamke, sio mume peke yake. Utasikia baadhi ya watu wakisema kwamba la, ikiwa itakuwa hivyo Mwenyezi Mungu, ikiwa itakuwa hivyo basi mume mtoto atakapokuwa yule mtoto atashika dini ya baba na atakuwa kwenye dini ya Kikristo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa aya kama hini ama alipotoa hukumu kama hini, alikuwa anajua yote haya. Kwa hivyo tusimfundishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake. Usiseme kwamba lau hatuwezi kumuozesha kwa sababu mtoto anapokuwa atafuata dini ya baba. Haya siyo maneno ambayo kwamba mantiki logic la kabisa. Kwa sababu mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wala taziru waziratan wizra ukhra, dhambi lako halimfalii mwingine. Yule mtoto anapokuwa anapobaligh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masulia kwa mzazi ametoka. Mtoto anapokuwa baligh, masulia kwa mzazi yametoka. Atakapofanya dhambi sio mzazi ndiye masulia, la, hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kullu mri'in bima kasaba rahin, kila baligh aqil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kila baligh aqil anapofanya lolote analotuma lolote, Mwenyezi Mungu amemwekea yeye mwenyewe maadamu ameshabaligh. Kwa hivyo tusiseme kwamba mtoto anapokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi yako wewe. Na kisha angalia asilimia kubwa ambao kwamba waloritadi, yani sio waloritadi yani wale almulhidin, wale ambao kwamba hawaamini Mungu, hawaamini chochote. Wengi wale ukiwaangalia utakuta wazazi wao walikuwa ni Wakristo, wazazi wao walikuwa ni Mayahudi, wazazi wao walikuwa ni Waislamu, yani walimlea mtoto katika malezi ya kidini, lakini alipobaligha akawa mkubwa mwenyewe akachukua rai hiyo kwamba yeye amekuwa mulhid, haamini kuna Mungu, haamini kuna yoyote.
Wengi na wengi wao mpaka sasa ukiangalia familia zao utakuta wameshikana na dini, wazazi wao wameshikana na dini, lakini yeye amekuwa mulhid. Kwa hivyo hiyo sio sababu kusingizia kwamba mtoto atakuwa mtoto. Mzazi huna masulia yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati atakapokuwa ni baligh. Kwa hivyo aya kama hii ni dalili ya kuonesha kwamba mwanamke wa Kiislamu ni halali kuolewa na mwanamume wa Kiyahudi na wa Kinaswara. Kula chakula chao ni halali, kuoana ni halali. Kwa hivyo hakuna pingamizi hapo kwa mume na kwa mke. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya nikah alizungumzia aya tatu. Aya ya kwanza ndio hii tulioisoma iliyo katika Suratul Maida aya 5, na aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao alizungumzia kuhusu masala ya ndoa ni aya iliyo katika Suratul Baqara aya ya 221. Kule tumesikia kwamba alfuqaha wametoa dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamisha mwanamke wa Kiislamu kuolewa na Myahudi na Mnaswara, na dalili walioitoa ni aya hii, ni Suratul Baqara aya ya 221. Sasa tuisikize aya kama hii Mwenyezi kwa ukamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tankihu lmushrikati hatta yu'mina. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatuambia wala msiwaoe almushrikati. Mwenyezi Mungu amesema almushrikati, washirikina. Msiwaoe wanawake washirikina. Hakusema wanawake ahlul kitabi, hakusema alladhina utul kitaba. La, Mwenyezi Mungu ahkama ayatihi, alif lam ra kitabun uhkimat ayatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zake amezihukumu, yani kila aya, kila haruf, kilma kiko na dalala yake, yani kiko na maana yake. Yani ndani ya Qur'ani huwezi kupata vilma viwili viko na maana moja, ama kilma kimoja kiwe na maana mbili, haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ahkama ayatihi. Haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mshairi. Mshairi ndio utakuta neno moja liko na maana tatu, maana nne, lakini Qur'ani kila neno liko na kazi yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema wala tankihul mushrikati hatta yu'mina, na wala msiwaoe washirikina, Mwenyezi Mungu ametumia mushrikati, hakusema kafirina wala hakusema alladhina utul kitab wala hakusema ahlul kitab. Wala tankihul mushrikati, wala msiwaoe wanawake washirikina hatta yu'minna, mpaka waamini, yani wamwamini Mwenyezi Mungu. Wala amatu mu'minatu khairu min mushrikati, na kijakazi wa Kiislamu ambaye ni mu'min ni bora kuliko yule ambaye kwamba ni mushrik. Walau a'jabatkum, hata akikupendezeni. Wala tunkihul mushrikina, wala msiwaoze wale ambao kwamba msiwaoze watoto mabinti zenu almushrikina, washirikina. Hapa ndo tunapopataka, kwa sababu kule walitokuwa hujja kwamba wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kwamba ni dalili ya kusema kwamba mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na Yahudi ama Naswara. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzii kabisa kuhusu Mayahudi na Manaswara. Mwenyezi Mungu hapa anazungumza almushrikina, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala musiwaozeshe au mabinti zenu washirikina hatta yu'minu, mpaka waamini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia mushrikina, hazungumzii alladhina utul kitab. Na mushrikina ashirku nauani, shirki katika kitabu cha Mwenyezi Mungu katika Quran sampuli mbili. Kuna ashirku billah, an tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Kuna shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu, nayo ni kuabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, yani ukaabudu sanamu badili ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni shirki ya kwanza. Shirki ya pili, antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan. Shirki ya pili ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hakuteremsha hujja ndani ya Quran, yani hakuteremsha dalili ama hukumu yoyote ndani ya Quran. Yani wewe ukawa wafuata jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hakulitaja kwenye Quran, wewe utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Antushriku billahi ma lam yunazzil bihi min sultan, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba hakuteremsha Mwenyezi Mungu katika hujja yoyote ndani ya Quran. Ni kama unapoambiwa kwamba kusherehekea Krismasi ni haramu na wewe ukafuata, na ndani ya Qur'ani hakuna dalili yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitajia, wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu bima lam yunazzil bihi min sultan. Unapoambiwa kwamba kusherehekea mwaka mpya ni haramu na wewe ukaswadiki, basi wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu bima lam yunazil bihi min sultan, kwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu hakuteremsha hujja wala hakutaja hujja ama hukumu yoyote kuamua kwamba hili ni halali ni haramu ndani ya Qur'ani, na wewe ukawa walifuata, basi ujue umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo shirki ni aina mbili. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ashirku billah, wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani hawaabudu Mwenyezi Mungu bali wanaabudu sanamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wala tunkihul mushrikina, wala musiwaozeshe hao mabinti zenu almushrikina, wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hata yu'minu, mpaka watakapomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hazungumzii kuhusu alladhina utul kitab, la, azungumzia wale ambao kwamba hawana dini kabisa, wao wanaabudu masanamu. Kwa hivyo hao ndio musiwaozeshe, lakini sio waliopewa kitabu. Kwa hivyo hii ni aya ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia kuhusu masala ya ndoa. Na aya ya tatu ambayo ni katika Suratul Mumtahina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, idha jaakumul mu'minatu muhajirati, watakapowajilieni wanawake ambao kwamba ni waumini, muhajirati, wale walogura, yani kutoka Makka kuja Madina, famtahinuhunna, wafanyieni mtihani. Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi wa imani zao. Fa in alimtumuhunna mu'minati, mnapojua na kuhakikisha kwamba wao ni waumini kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia kwamba musiwarudishe ila al-kuffari, kwa bwana zao makafiri. Na Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala ametumia kilma cha al-kuffar, kalimatun mudha'af. Al-kuffar kama mfano wa Ghaffar. Ghaffar yani maana yake ni mwenye kusamehe kila dhambi. Na hapa al-kuffaru wa shadda al-kuffar, yani maana yake ni yule mwenye kukufuru kila kitu. Huyo amekufuru kila kitu, amekufuru Mungu, amekufuru siku ya mwisho, amekufuru Qur'ani, amemkufuru Mtume Muhammad. Huyo ndio al-kuffar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwarudishe kwa hao bwana zao ambao kwamba ni makufar. La hunna hillu lahum, wanawake hao si halali kwa hao ambao kwamba ni makufar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni aya tatu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumzia katika masala ya ndoa. Kwa hivyo mada yetu kubwa, swali letu kubwa ni kuthibitisha kwamba mwanamke wa Kiislamu ni halali kuolewa na Myahudi au Mnaswara kulingana na aya hii. Na aya hii ni inamzungumzia mume na mke, sio mume peke yake Kama tulivyoambiwa na babu zetu alfuqaha, Mwenyezi Mungu awarehemu na Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Aya kama hini imetuchanganya sote, mume na mke, adhakar wal untha, sote hapa tumeingia. Mume ni halali kuoa na mke ni halali kuolewa. Ndugu Waislamu, turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maokozi tutakayopata ila kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia wanazzalna alayka kitaba bilhaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba tumeteremshia wewe kitabu bilhaqi, ambacho kwamba ni kitabu cha haki, kiliko na habari ambazo kwamba ni za haki, kiliko na huja ambazo kwamba ni za haki. Kwa hivyo tukifuate kitabu kama hichi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatulazimisha kwamba tukifuate, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa hadha kitabu, na hiki kitabu anzalnahu mubarakun, tumekuteremshia mubarakun, ambacho kina baraka nyingi ndani yake. Fattabi'uhu, Mwenyezi Mungu atuambia tukifuate hiki kitabu, wala sio vitabu vingine, la, hiki kitabu tukifuate. Wattaqu la'allakum turhamun, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mujiepushe na mambo ambayo kwamba ya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni kuturehemu. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Mwenyezi Mungu anatuambia na tumekuteremshia wewe hichi kitabu tibyanan likulli shay'in, kimebainisha kila kitu. Yani sisi hatuhitaji kitabu chengine, bali twahitaji Quran. Turudi ndani ya Quran, turudi tena bitadabburi, kwa kuzingatia na bidika, tuingie kwa undani ndani ya Qur'ani ili tupate kuifahamu, kwa sababu hicho ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul Qiyama atakachotuuliza, wala hatotuuliza vitabu vingine. Watara kullu ummatin jathia, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watara kulla ummatin jathia, kila umma siku ya Kiyama utakuwa ni wenye hofu. Kila umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tud'a ila kitabiha, utaitwa kulingana na kitabu chake. Ahlul Injil wao wataambiwa leteni Injil, na Ahlut Taurat wataambiwa walete Taurat, na sisi Ahlul Quran tutaambiwa tulete Qur'ani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe umesema jambo fulani ni haramu na halimo ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia utu bil Qur'ani fatluha in kunta minas sadiqin, lete Qur'ani usome ikiwa wewe ni katika wakweli. Kwa hivyo ndugu Waislam, turudi katika Qur'an na tushikane na kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni hudan, kina uongofu na kina bushra kwa wale ambao kwamba ni Waislamu. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaykum.